Na tuelekee mkoani Mbeya ambako mkuu wa wilaya ya Momba katika mkoa mpya wa Songwe kwa mradhi Richard Mbeho amewatahadharisha wananchi wa tarafa za Kamsamba kutunza chakula walichovuna msimu uliopita kutokana na kunyauka na kukauka kwa sehemu kubwa ya mazao mashambani kufuatia hali ya uhaba wa mvua katika wilaya hiyo. Mbeho ametoa wito huo katika mkutano wa hadhara na wananchi wa vijiji vya tarafa hiyo vya Kamsamba baada ya kujionea hali ya mazao na mahindi na mtama kukauka mashambani, hali inayohatarisha upatikanaji wa chakula katika wilaya hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Mabadiliko ya tabia nchi ndiyo yamekuwa chanzo kikubwa cha kupungua kwa mvua katika maeneo haya ya Uwanda, yani tarafa ya Kamsamba wilayani Momba. Mazao yaliyopandwa na wananchi yameanza kukauka.
Kwenye mitama, mipunga na mazao mbalimbali, hali ni mbaya, wala sio siri. Mvua hakuna. Tulitegemea mwaka huu mvua mwezi wa tatu ndio sisi huku watu tunategemea zinakuwa nyingi, lakini mvua zilianza mwezi Disemba mpaka Januari mpaka mwezi wa karibu tunaelekea mwezi wa pili wote mvua zikawa zimeisha, vyakula vikawa bado viko chini, lakini mpaka saizi mvua toka zilikatika ni mwezi mzima na kitu, hakuna mvua. Kwa hiyo vyakula hali ni mbaya.
Ni mbaya. Kwa sababu gani? Mvua ilichelewa kunyesha na ilivyo ikanyesha muda mchache afika katika mapema. Kwa kweli vyakula mashambani vimeharibika, ndio hivyo, ila tunaiomba serikali angalau itupe msaada wa chakula.
Kwamba mvua mwanzoni zilinyesha kwa wingi sana na kutokana na jiografia ya kijiji kwamba kuna maeneo tofauti tofauti na hali ya ardhi pia ipo ardhi ambayo iko pembezoni mwa mto, watu wamewalilima huko, lakini kwenye mafuriko yaliyotokea mazao ya wananchi yamesombwa na maji.
Uharibifu mkubwa wa mazingira unaohusisha ukataji holela na uvamizi wa misitu katika maeneo yaliyohifadhiwa imekuwa chanzo cha upungufu wa mvua katika ukanda huu wa Kamsamba.
Kwa mwaka jana tuliweza kuzalisha zaidi ya tani 2500, lakini sasa kwa mwaka huu tuliweka lengo kwamba tuzalishe zaidi ya hapo. Sasa kutokana na hali hiyo, ina maana hatutaweza kufikia lile lengo ambalo tuliweka la kuweza kufikia lengo hilo. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imejitokeza katika mwaka huu.
Mradi ambao umejengwa kwa gharama kubwa
Akizungumza na wananchi wa vijiji vya tarafa ya Kamsamba, mkuu wa wilaya ya Momba Richard Mbeho ametoa tahadhari kwa wananchi kutunza chakula walichovuna msimu uliopita.
hapatikani, na kwa kweli akipatikana hatua za jamani, tunzeni chakula mlicho nacho au kile kitakachopatikana mtakachovuna, tukitumie vizuri. Kama umepata ziada uza, lakini usiuze chakula chote. Unauza chakula chote, kesho na kesho kutwa ile fedha uliotumia kuuza gunia unakuja wewe unanunua kwa bei kubwa zaidi ya ile. Sasa hiyo ni uchumi kweli? Kwa hiyo uchumi mzuri lazima upige mahesabu. Uza kiasi kutatua shida mbalimbali, lakini hakikisha kama kaya kwamba una chakula cha kutosha kukufikisha mpaka msimu unaokuja, mpaka utakapokuwa umevuna mazao mengine. Hii mambo ya kuendekeza sana mambo ya pombe pombe, kupikia pombe nini, sasa haya ni mambo ambayo lazima tujaribu kuyaepuka, na hasa inapokuwa hali ya chakula sio nzuri sana.
Kutoka hapa Momba, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.